Anaenda na anarudi, na alienda na akarudi. Kwani hamjui kwa hapo? Hamjui amerudi? Kwamba najua kama amerudi. Sasa wewe unaishi wapi? Heavenly places in Christ Jesus. Ndio sababu we can call, tunaweza kuita mambo ambayo sio yakawa. All right? Kwa sababu huko tunaishi ni mahali ambapo kuumbwa kote kulitokana. All right. Sasa hii tunakaa, wacha wale wanatengeneza masayari na Mungu, wale hawajui. Sayari zilisha kutengezwa. Vitu physical vilisha kutengezwa. Sasa hii inabakia matters spiritual. Praise be to God. Umenipata vizuri? Kwa hivyo brother, ni vizuri, unajua you are an evangelist na kujua wewe lazima uambie washtuke. Lazima washtuliwe, washtuliwe. Lakini waambie kabisa pia saizi wampokee sahi. You must have Christ in you. That is your hope of glory. Hallelujah. Na lakini ukiona maono ni vizuri because you are evangelist, mpaka uwaonyeshe nimeona na ni kweli unaona. This guy is a prayerful man. Hey, wacha niwaambie, ni vile tu siku ya kutakuwa na siku ya maombi hadi hapa mtajua kweli kunaombwa. Nyinyi hamjui kuomba. Hey, kwa kuomba tu Mungu amemjalia. Amemjalia kabisa. Hata kuna pahali wenda akaomba akaambiwa usiombe na bado akaomba hivyo hivyo. Kwani ni nani wao? Praise be to God. Sasa nataka tujitayarishe hivi. Tuseme hivi. Tukubaliane kwa neno moja. Kwa kauli moja. Kwamba sisi si wafuasi wa Yesu Kristo. Sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Wafuasi wanasikia kwa mifano na wanafunzi wanapewa kwa ufunuo. Praise be to God. Hallelujah. Na wanafunzi hutoka kwa wafuasi. Hey. All right. Wafuasi wanaomfuata Yesu kunafika mahali wanakutana na Yohana. Anawaambia, mtazameni huyo ndiye mwanakondoo aondoaye dhambi za ulimwengu. Wakamfuate wakaone dhambi ikiondolewa. Na dhambi ya ulimwengu, ulimwengu ni wewe. Alright? Kwa wana wa Mungu hii ndio ulimwengu. Hey, nisikizeni kwa makini. Kwa wafuasi wa Yesu Kristo huu ndio ulimwengu. Huko nje. Kwa wana wa Mungu ulimwengu wao ni wao wenyewe, sababu hekalu yao iko ndani yao. Si ndio? Na yeye Mungu mwenyewe anaishi wapi? Ndani yao. Alright. Yule muumba wa ulimwengu anakaa ndani yao. Sasa baina ya ulimwengu huu na wewe ni nani bora? Ni wewe. Praise be to God. Nawakumbusha ya kwamba, na mkumbuke vizuri kabisa, hii ikae ndani yetu, tusipoteze hata kidogo. Sisi tumekusudiwa na kupangiwa na kuelekezwa na kupelekwa kwa sehemu ambayo ni spesheli ya wana wa Mungu. Alright. Sasa wana wa Mungu watakutana na nani? Na wafuasi. Si ndio? Sasa kazi ya wana wa Mungu ni kama yule jamaa alikuwa pale amekaa chini mahali chini ya kamti fulani. Alright? Akaambiwa tuende bwana tukaone. Njoo uone. Anasema kunaweza kuwa kitu huko kweli. Huko huko mnakaa mko watu saba, anaweza kuwa kitu. Mwambie wewe njoo tu tukaone. Hadi afike hapa aone. Leo mimi na ushuhuda. Let me acha niwaambie ushuhuda wangu ni kwamba only believe. Amini tu. Hey, ushuhuda kuna let me today I want to speak in a manner that you will understand. Let me take my brother Wekesa for example. All right? God has given you a fantastic job. You're happy, isn't it? Now, He gave you that job so that you can be able to proclaim His greatness. Because alijua bila wewe kuwa na hiyo, utakuwa na shida ya kuproclaim. Si ndio? Hakukupatia ndio wewe uanze kuonesha watu uko nayo. Amekupatia ili shida zako za kusema siwezi kuproclaim sababu sina uwezo, akupe huo uwezo. Sasa ukiproclaim kidogo tu hivi anakuongeza. Ukiproclaim kidogo tu anakuongeza. Alright? Ni mfano mzuri.
Alianza kuhubiri hubiri hivi hivi kimpango mpango. Yeye kweli nampendea kitu kimoja, yeye ajali. Yeye akipata nafasi ameshachapa injili. Anachapa chapa, akafungua station chake cha kuchapa injili, yeah. Umeenda mpaka wapi duniani kuhubiri wewe sasa kufikia hapo?
Mpaka Philippines.
Ameenda mpaka Philippines. Only to preach. Kweli uongo? Takufungulia njia. Sasa kama hukuanza wale walipeleka Philippines wangekuona wapi?
Na mwaka huu naenda South Africa.
Mwaka huu. Si unaona? Simpige makofi. Msimuonee wivu ni sababu alianza. Alright? So tuanze kujitoa muhanga sasa. Alright? Kwa kazi hii ya ziada ambayo si ngumu, ni kazi ambayo mwenyewe anaifanya, wewe akuonyeshe kwamba yafanyika.
Amina. Amen.
Si wewe unafanya, yeye anafanya. Lakini nataka muwe na yeye akuonyeshe kwamba ana uwezo wa kufanya ifanyike. Praise to God. So let's change. All right? Tuache kuwa vile brother amesema, tuache kuwa choyo. Neno la Mungu nalo, ukutana na mtu wewe sema, kwa nini mtu nafikiri anakufuata ati ni anajua wewe una uwezo. Unajua ndani ya kiroho anaona huyu ana uwezo fulani ambayo mimi sina, kwa hivyo namtumia yeye mpaka niupate. Sote hapa tuna uwezo.
Amina kabisa.
All right. All of us here are anointed. Either the anointing is inside, it does not come out, because wewe hujaamini kwamba umewekwa kumanifest wana wa Mungu siku hizi. Hujajijua. Kama ule jamaa akiwa anakula chakula ya nguruwe. Si brother amewambia habari, ni brother gani wewe ndiye ameongea habari ya brother yule. Amesema huyu ni mwana mpotofu. Amewapatia sehemu ya kurudi kwa babake. Lakini hakuwaambia sehemu ya kula chakula ya nguruwe. Alikula chakula ya nguruwe mpaka akishakula alitamani apewe. Na hakupewa. Nguruwe akawa more valuable than yeye. Hiyo ndilimgeuza. Alipoona yeye ati nguruwe ziko more valuable kwa huyu jamaa kunishinda, yeye rudi kwetu. So right now, change your mind completely and say, me and my house. Wangapi wanajua house ni gani? House ni gani? House ni gani? Eh? Sema me, the spirit yako, and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. And it's very easy. It's cheap. It doesn't cost you much. It's God's time. Ukifikiri time ni yako utashangaa sana. You are here on God's time. So use that God's time to glorify God. Mungu awabariki sana. Anajua watu wameshika makamera, nataka niseme kitu. Imekwisha. Yesu alisema imekwisha. Imekwisha. Watu wengi wasielewe maana ya kwisha ni nini imeisha. Alright? Wanahubiri wengine wakasema watu wanaambiana imekwisha, na dhambi imejaa duniani. Imekwisha, watu bora wanataabika. Yesu Kristo alikuja akiwa yeye ni neno ndani ya mwili. Alright? Alipokuja neno ndani ya mwili, alikuja kufanya kazi fulani akiwa ndani ya mwili, ndani ya mwili. Na ile kazi ilipoisha, alright, ilikuwa ni wakati wa kutoka ndani ya mwili kurudi katika hali yake ya kawaida ya kiroho. Sasa ndio anasema kazi nimemaliza. Kwa hivyo, lakini watu ni wabaya sana. Mimi singine ufikiria Yesu Kristo, nikasema mtu Mungu asingeishi ndani yake, Isingewezekana. Isingewezekana. Alikutana na watu wenye roho mbaya. Roho mbaya chafu. Amewaletea habari njema, si zake, ni wao. Na bado wanamuona yeye ni mbaya. Alright. Sasa mtu aje hapa na habari za kuambia kwamba kuna mashamba yanagawanywa, si ndio? Serikali imesema mashamba yagawa, endeni mkajiandikishe, mpewe kila mtu ploti yenu. Mkikutana mnasema huyu jamaa anataka kutuibia ploti zetu, na hamna. Tumeona vile anasema tukaandikishe ploti. Haya, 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 ngoja tumsikize tena. Basi ni andikeni majina yenu mnipe. Si nilikwambia mpango wake ndio huu. Ashaanza kuchukua majina na ID sasa. Akachukue ploti. Na wewe mwenyewe ploti hauna, yachukuliwa wapi? Si ukubali tu kabisa, ukubali jina lako liandikwe, ID namba yako ichukuliwe, sababu hakuna ploti ulionayo. Hata kama akienda akichukua na alikuwa hauna, iko shida gani kwako? Sasa amekuja kupatia watu uzima. Alright? Akiwaambia angalia, mimi nawaambia leo kabisa. Kabisa nitawaregelea. Mungu hajalaani mwanadamu. Alright? Wala hajamhesabia makosa. Aliyehesabia makosa ni mwanadamu mwenyewe. Najua ni ngumu kuelewa. Yes. Kwani mtu wa kwanza silikuwa ni Adamu na Hawa? Si ndio? Walipofanya makosa yao, Mungu aliwafuata hakuwafuata? Kama kawaida yake. Hakusema wamekosa, kwa hivyo leo siendi kuwatafuta. Alienda kama kawaida yake. Alijua hawako, lakini akasema tunaenda vile vile kama kawaida yangu ni yeye. Alipoenda akafika pale mahali ambapo walikuwa wanafaa kukutana, si aliwaita. Akamwambia mbona hamuko hapa maskani? Akamwambia hatuwezi kaa hapo, tuko uchi. Sasa nani amwambia mko uchi? Siku zote mimi nakaa na nyinyi mkiwa uchi. Silikuwa nakaa na yeye akiwa uchi. Sasa nani amewambia mko uchi? Kwani mmefanya yale mambo niliwaambia msifanye? Sasa badala ya watu waseme ai, mambo yametuzidi, tumekosea. Hakuna aliyekubali kosa. Kila mtu alibandika mwenzake. Ndio hata leo tukihubiri tunawabandika. Ndio muone hamfai, sababu wewe fikiria yule mama alikuwa kwa macho ya kungekuwa na watu wengine, ni vile kulikuwa hakuna watu wengine. Kungekuwa kuna watu wengine, alafu mimi niwaze kusema ni huyu bibi yangu huyu. Sasa amekuwaje bibi yangu? Si ndiye mbaya? Nishamtia ubaya na yeye aseme ni yule jamaa. Sasa sote tunalaumiana. Sasa Mungu hakutaka hata ule wakati hakuwa na roho mbaya. Mungu hajakuwa na roho mbaya. Alikuwa amekuja kama kawaida, kama kawaida. Lakini hatuambiwi hivyo. Tunaambiwa tu walitenda dhambi, Mungu akawatenga. Mungu aliwatenga. Ngoja, aliwatenga? Aliwatenga kweli kabisa? Ha? Kitu alipoteza ni mamlaka. Mamlaka yakapotea. Sababu kama leo mimi hapa, si ndio? Nipatie huyu kijana mamlaka kuhusu hivi viti vyote, awe ndiye anasimamia viti. Alright? Sasa ikiwa ameshindwa kusimamia ile yake, sita hata mamlaka ya viti nitamtolea. Sasa alishindwa Adamu na Hawa, mamlaka waliokuwa wamepewa na Mungu kuwahusu wao wenyewe, kujilinda wao wenyewe, wakashindwa. Sasa si mamlaka ikapotelea pale. Alright. Lakini ukweli ni kwamba Mungu hata mpaka leo hajakuhesabia makosa. Na alipoona akili zenu zimejaa Kubandikana makosa, ni huyu amekosa, yule amekosa, akaona basi wacha niende nikawaambie mimi